Nisikie vigelegele, vigelegele. Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna
Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova,
Bwana hakuna Bwana, hakuna Bwana, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kulingana Mwokozi wangu Jehova, hakuna
hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova.
Bwana, hakuna Mwokozi. You high, you high, Mwokozi wangu Jehova. You high, you high, Mwokozi wangu Jehova. You high, hey, Bwana,
Yu hai, yu hai, Mwokozi wangu Jehova.
you high, high, high,
Yu hai, yu hai, Mwokozi wangu Jehova.
high, you high, high, hey,
Yu hai, yu hai, Mwokozi wangu Jehova.
high, you high,
Yu hai, yu hai, Mwokozi wangu Jehova.
high, you high, hey,
Yu hai, yu hai, Mwokozi wangu Jehova.
high, you high,
Yu hai, yu hai, Mwokozi wangu Jehova.
you high.
Tutasoma mistari ya 22 hadi 28. Luka Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 22 na hadi ule wa 28. Nami nasoma katika jina la Bwana. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, 'E Bwana, tufungulie,' yeye atajibu na kuambia, 'Siwajui mtokako.' Ndipo mtakapoanza kusema, 'Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.' Naye atasema, 'Nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.' Ndipo kutakapokuwapo na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mtatupwa nje. Amen. Washarika tukae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba leo tunapewa tena kuendelea kutafakari mambo ya siku za mwisho. Kama tulivyoanza mwezi huu wa 11, ulikuwa unazungumza mambo ya uwenyeji wa mbinguni, mambo ya hukumu ya mwisho, na leo tunapewa kutembea juu ya kichwa kinachosema baada ya maisha haya uzima wa milele. Baada ya maisha haya uzima wa milele. Na tangu mwezi umeanza tumeendelea kukumbushwa kwamba sisi hapa duniani ni wasafiri na wapitaji. Kwa maneno mengine au lugha rahisi, mimi ningetafsiri kwamba tupo stendi. Na unajua mtu anapokuwa stendi Basi unahakikisha vile vinavyohitajika kwenye ile safari yako unayoendea viko sawa. Viko sawa, kama ni vifurushi, kama ni nauli au ni tiketi au ni chochote kile kiko sawa kwa ajili ya safari. Na hata kama ni wale wengine wanaoenda safari za mbali sana, wasiotaka kula vitu barabarani, wanakuwa na nini, chakula cha safari. Wale Wajerumani wanasema kishau. Kwa hiyo unahakikisha pia kipo ili usije kula barabarani huko. Na wale ambao tumesafiri unajua madhara ya vyakula vya barabarani. Sitaki kuvisemea. Kwa hiyo unatakiwa unapotoka nyumbani kwako, unapokuwa uhakikishe umekuwa na hivyo vitu, tiketi au nauli au hiyo chakula cha safarini, ili si barabarani usije ukababaika. Ndivyo tunavyokumbushwa wakati huu kwamba ndugu zangu, sisi ni wasafiri hapa duniani, sio makao yetu, bali sisi ni wapitaji. Na sijui kama kuna mtu yeyote anaweza akawa anasafiri akafika iza pale stendi ya Moshi au tuseme kule Magufuli Terminal, asema stendi limekaa kama ndege hili, mimi Moshi siendi tena, hapa hapa Magufuli Terminal au mahali pengine popote penye stendi nzuri. Utakuwa ni mtu wa ajabu, utakuwa labda ni mtu ambaye umepungukiwa. Na sasa unajua haiwezi kuwa mbali sana na kwetu, si wa Kristo, eh? Tumekaa hapa duniani, sio? Magorofa mazuri jamani, magari mazuri, vyakula vizuri, mambo mazuri. Tumejisahau. Tumejisahau kwamba sisi ni wasafiri na tumebaki tunafurahia magorofa, magari mazuri, mambo mazuri yaliyo katika ulimwengu na vyakula vizuri na vinywaji vizuri, pasipo kujua kwamba sisi ni wapitaji. Na hatutakuwa mbali sana na wale habari za wale wanawali 10, wale walipewa mwaliko kabisa kwamba ninyi mtampokea bwana harusi. 10 wakapokea mwaliko vizuri. Lakini walipokuwa wanaendelea na maandalizi ya kumsubiri bwana harusi, wakajisahau. Watano wao wakajisahau kabisa, wakaendelea kula na kunywa na kucheza mpaka taa zikazima. Lakini watano wao wakasema hapana, pamoja na kwamba tunafurahia, tunakula, tunacheza, lakini lengo lililotuleta hapa bado tunamngoja bwana harusi. Wakaujaza taa zao mafuta ya kutosha. Kwa maneno mengine nasema walipaki chakula cha kuwatosha ili wasije wakafika katikati ya safari chakula kikaisha. Na ndicho tunachokumbushwa ndugu zangu wapendwa leo. Pamoja na mambo mengine mazuri yaliyo hapa duniani, sio kwamba tusiyatumie, tuyatumie, lakini yasije yakatupumbaza, yasije yakatuondoa kwenye lengo tukakutwa hatujajiandaa. Kila wakati tunatakiwa tuwe na neno, tukumbuke neno hili, sisi ni wasafiri na wapitaji. Na tusingoje sana kufikiri tutangoja ile parapanda ya mwisho. Maana mwingine anajua labda nikisikia parapanda ya mwisho nitapiga magoti na kuanza kutubu haraka haraka. Wengine hatutafikia hiyo parapanda ya mwisho. Na tunasikia habari za leo, vifo kila mahali vinavyotokea, ajali barabarani, magonjwa, kuporomokewa na magorofa na mambo yanayofanana na hayo. Wale waliokuwa kwenye ile gorofa, angalau nasikia kuna wengine walipata nafasi, walikuwa wanatubu, wale waliokuwa wanarusha zile message, wengine wanaambia ndugu zao kabisa, niko hapa nafanya sala ya mwisho, wengine anaagiza waangalie watoto wangu na nini. Lakini wangapi tutapata hiyo nafasi ya kuweza kujiweka tayari, ya kuwa tayari kwa ajili ya kumlaki Bwana wetu siku ile ajabu? Na leo utaona pia maswali ya watu wa ajabu. Swali la huyu mtu anayezungumza na Yesu, Yesu alipokuwa kwenye shughuli zake, huyu jamaa amekutana naye. Yeye badala ya kupambana na hali yake anamuuliza Bwana, Bwana, je, watakaookolewa ni wachache? Hivi ilikuwa inamhusu nini? Ilikuwa inamhusu nini? Swali la msingi, yeye ataokolewa? Na ndivyo tulivyo kwenye dunia ya leo. Yaani Wachemi wanasema sarakiafu. Yeye anaangalia fulani, Yesu akija ataenda kweli, wewe utaenda. Na unamjua Yesu alikuwa mtaalamu, eh? Yesu akamwambia ni wengi wala ni wachache. Akamwambia jitahidini kuingia kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Sasa nafikiri hapo alipata majibu ya kutosha kwamba yeye mlango anaopitia ni mwembamba au ni mpana. Na tunajua tafsiri. Sisi wa Kristo tumefundishwa habari ya mlango mpana na habari ya mlango mwembamba.
Mlango mwembamba ni ule maisha, kuishi maisha ya kujikana, kujitwika msalaba na kumfuata Yesu, kukana mambo mazuri mazuri ya ulimwengu huu, kujitesa, kujipa shida, kukataa yale mazuri ambayo una uwezo nayo. Sio kwamba hauna uwezo. Unajua kuna mtu mwingine unakuta anakuambia mimi nimefunga mwezi mzima sijanywa bia kabisa. Hajanywa bia sio kwa sababu amekata shauri, ni kwa sababu hana hela, kwa sababu hana pesa, au kwa siendi kutoka out na nini na mambo mengine, kwa sababu sio kwa sababu amejinyima kwa ajili ya Kristo, amejinyima kwa sababu hana pesa. Angepata angetumbua tu. Kuna hata watu wengine siku hizi unasikia mchungaji analaumu kiongozi hata wa serikali au wa kanisa, yule bwana pale anakula tu, yule bwana pale anakula tu, amekula. Wewe ukipewa hutakula. Na wale mnaogombea mko hapa Unasema anakula, wewe ukipewa hutakula. Hata kama ni kiongozi wa kanisa, wewe unayesema anakula, ukipewa hutakula. Si nafasi tu umekosa. Kwa hiyo nataka kusema huyu alikuwa anauliza, je, watakaookolewa ni wachache? Alitaka amuulize Bwana, nifanye nini? Kama yule mwingine aliyemuuliza nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele. Achana na mambo ya watu wengine. Ukiweza waombee, ukiweza washauri, lakini usibaki kuhukumu. Hii kwa ya imani hii hamna kitu hapa. Hii kwa ya idara hii, au yule mzee fulani yule, hamna kitu pale. Nani amekupa hiyo kazi? Wewe utapata muda wa kushughulikia mambo yako. Na sio mambo ya kiroho, hata mambo ya kawaida ya maisha ya kawaida. Kuna wataalamu baba wa kufuatilia mambo ya watu. He baba, fulani sasa hivi ameshushwa cheo, fulani sasa hivi biashara imeanguka, ya kwako. Maisha magumu namna hiyo, huo muda unaupata wapi ndugu yangu? Ya nafasi unaitoa wapi ya kufuatilia fuatilia maisha ya watu? Unaitoa wapi? Maisha yametupiga, yamekupiga mpaka umepinda. Kuna yule mzee anahubiri kule anasema tumepinda kama dawa ya mbu. Unajua ile dawa ya mbu ya zamani, sio siku hizi, sijui kama siku hizi ipo, ilikuwa iko hivi. Anasema maisha yametupiga. Sasa tumepigwa kiasi hicho hivi, unapata wapi nafasi ya kushughulika na maisha ya mtu? Unatoa wapi? Hebu sasa atakwambia fulani anapitaga hapa, fulani leo hajapita, fulani amepita amebeba kapu kubwa, na mambo yanayofanana na hayo. Ndugu yangu, tushughulike na mambo yetu, yawe katika ulimwengu huu, yawe yale ya ulimwengu unaokuja. Hasa hiyo usibaki. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa naangalia filamu ile ilikuwa inaonyesha wana wa Israeli walipokuwa wanang'atwa na nyoka wa shaba kule jangwani na wamelia. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, mweke juu ya mti, kila atakayemwangalia nyoka wa shaba, hata kama ameng'atwa na nyoka atapona. Ile filamu inachekesha, lakini ina mafundisho makubwa. Unajua yale majoka ya moto, sijui sio hivi vina nini tunavyonaga, yanaruka yako hivi. Sasa unafikiri kama Yesu hakukushika kweli utaacha kutoa macho uangalie nyoka za moto? Inanijia hiyo nataka kupiga kwenye utosi, utaacha kuangalia? Na ukiangalia tu hivi na ting, chini. Lakini ukajikaza ukaangalia msalaba hivi, hata kama imekugonga we uko salama. Nataka kusema nini? Wakati huu kuna changamoto, kuna majoka mengi ya shaba yanayoruka, majoka ya moto yanayoruka, magonjwa nimesema, ajali ziko, maafa, hali mbaya ya uchumi. Hayo ni majoka ya moto. Usitoe macho yako kwenye nyoka wa shaba, rafiki yangu. Usitoe macho yako kwenye nyoka wa shaba. Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani afanyike uponyaji wa miili yetu, afanyike uponyaji wa nafsi zetu. Ni Yesu peke yake. Leo hii tumedanganyika, tunainua macho yetu tunawatazama wanadamu. Kuna watu wanaishi kwa kumwangalia fulani, yaani fulani akiporomoka yeye amekwisha, yeye hana maisha. Kuna watu wanategemea hata waganga wa kienyeji, na yamkini wako hata Wakristo wanaotegemea waganga, wako wanaotegemea mambo ya mizimu, wako watu wanaotegemea mambo ya rushwa, kupotosha haki. Hapa imezungumzwa watu wanaochukua haki za wengine. Hawa ni watu ambao wameondoa macho yao kwa Yesu Kristo. Hawajui kwamba Yesu anaweza kuwajaza, anaweza kuwapa kila kitu chema wanachokitegemea kwa maisha haya. Nalotaka kusema sisi tupambane, tukazane kupitia njia ile nyembamba au mlango ule mwembamba umeusongwa. Na wakati mwingine dunia inaweza kukuona kama umechelewa au unajitesa, lakini jitese kwa ajili ya Kristo.
Maana mlango ule mpana unaweza ukapita na ukafanya chochote katika ulimwengu huu, lakini maandiko yanasema mwisho wa mlango mpana ni upotevuni, yani katika hukumu ile ya milele. Na wakati mwingine maandiko haya ya Yesu Kristo anasema siku ile ya mwisho kuna watu tutakanwa, au kuna watu watakanwa. Yesu atawakana, siwajui. Kuna wimbo mmoja ulikuwa unaimbaga zamani, unasema siku ya hukumu watu wote watasimama na kupaza sauti mbele zake Mungu wakisema, nilikuwa mchungaji mhubiri neno lake, atasema sikujui. Nilikuwa mwinjilisti mhubiri neno lake, nilikuwa mwimbaji kwaya kuu Kingereka. Kwa nini hapo mmecheka sasa? Ile nimesema mchungaji na mwinjilisti hamjacheka. Sitakuwa kasheshe mchungaji, sitakuwa kasheshe. Yaani na makanzu yetu haya na sauti nzuri hivi kwaya ya wanaume, atasema sitakuwa hatari. Hebu tujitahidi, Mungu wangu. Mungu atusaidie, tujitahidi. Elfort. Nilikuwa mwongoza praise Kingereka. Hey, itakuwa kazi. Itakuwa kazi, sio mchezo. Tutakanwa. Yesu atatu. Hivi unajua hivi unaelewa kitu cha kukaa mtu akakwambia sikujui. Sikujui. Yaani sio kwa ile maana na maana nzuri ile wanasemaga sikukumbuki, labda mtu anakuja. Au sasa Anasema mtu akinikiri mbele za watu na mimi nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Mkinikana mbele ya watu na mimi nitawakana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Kuna mahali nimesikia sijui ni nyie sijui ni hao, wakasema Yesu atatutetea kule. Yesu atatusemea. Una uhakika atakusemea? Una uhakika atakutetea? Na tunaposema swala la kumkiri Yesu si kwa maneno maneno. Maisha tunayoishi tangu asubuhi, sokoni, shambani, kwenye biashara, kwenye siasa, yanamkiri Yesu. Mtu anapokuona hivi aseme kweli huyu ni Mkristo, kweli huyu ni nani. Pale upeleke ushuhuda, upeleke jina la Yesu Kristo popote ulipo kwa njia ya maisha yako mazima. Kumkana Yesu ni kuishi maisha yale yanayotukanisha jina lake, yanayokana ukuu na nguvu zake katikati ya ulimwengu huu. Oh, tujiangalie. Tusije tukawa watu kukataliwa na kukanwa siku ile ya mwisho. Na tena anasema kwenye mstari ule wa 25, mstari wa 25 anasema, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokapo. Ndipo kutakuwapo kilio na kusaga meno. Hivi unajua kilio na kusaga meno? Hivi unaweza kueleza hicho kitu vizuri? Yaani ni ile kilio kichungu, kichungu, kichungu cha hatua ya mwisho. Tuangalie kitu ninachotamani. Ninatamani siku ile Yesu akakiri jina langu mbele ya kiti cha enzi cha Baba yake. Pamoja na changamoto na mambo mengi tunayofanya hapa ulimwenguni, tamani hilo. Usitamani mambo ya wanadamu. Wengine saa nyingine wanakupaka paka mafuta ya uongo. Unajua mama nani? Mama Sara James, yani wewe ni mzee mzuri, yani acha tu, Mungu akuinue, Mungu akubariki. Lakini Yesu anakupa ngapi? Ndio swali la msingi. Ndio swali la msingi. Wengine unaweza ukawapa sifuri kabisa hapa, lakini Yesu amewapa 100 ya 100. Na baba yetu Dr. Martin Luther, mimi napenda sana kufuatilia mafundisho yake. Akasema, Dr. Martin Luther anasema mbinguni, anapenda kwenda sana mbinguni, na akifika kule mbinguni Atashangazwa na mambo mawili au matatu makubwa makubwa. La kwanza kabisa anasema ni kumuona Yesu uso kwa uso. Yaani hilo ndio tegemeo lake na kushangaa kwake kwa kwanza, kumuona Yesu uso kwa uso. Anasema la pili ni kuwakuta wale ambao hakuwategemea. Wale ambao hakuwategemea kabisa. Halafu la tatu na la mwisho na kali ni kuwakosa wale aliowategemea. Na wako waimbaji pia wakasema, mbinguni natamani kuona mambo mengi, napenda kwanza nimwone Yesu na sura yake ya ajabu kuu, mbinguni katikati ya watakatifu, napenda kwanza nimwone Yesu. Yaani pamoja na hawa watakatifu, na hapa wameandikwa, sio manabii, sijui mitume na nani waliotutangulia, pamoja na kwenda kuwashangaa hao, lakini kubwa zaidi utamani kumuona nani? Kumuona Yesu, lakini kwa kupitia mlango mwembamba. Ukipita mpana unapotea, ukipita mwembamba unafika pale Yesu alipo. Ukipita mwembamba unafika na utakwenda kuuona uzuri ule wa mbinguni, uzuri wa mbinguni ambao ameutaja mzee Yohana kwenye Ufunuo wa Yohana milango ile michache tuliyosoma. Anasema mji ule ulivyo mzuri na una mto wa maji ya uzima, maji yake yananywesha miche nayo inakuwa mibichi wakati wote. Na sifa ya wale watakaoingia mji ule, anasema kwenye paji za nyuso zao kutakuwa na jina lake. Hapa turudi kwenye ubatizo. Mchungaji anapobatiza anamwambia mtoto au mtu anayembatiza na kutilia alama ya msalaba usoni. Hivi zipo au zimefutika? Zipo. Kweli? Haleluya. Kama zipo, haleluya. Maana anasema siku ile atakapokuja wale watakaopata nafasi anawaangalia tu hapa hapa, msalaba upo au umeufutafuta? Unaitika vizuri sana, lakini angalia usije ukakuta umeufutafuta. Unajua unaufutafutaje? Ukitambikia mizimu umeufuta, ukiwa msengenyaji umeufuta, ukiwa mwongo umeufuta, ukiwa mlevi umeufuta, ukiwa mshirikina umeufuta. Hapo uko wapi? Utapona. Siku ile ukifika pale mlangoni hakuna kujitambulisha sijui nimetoka ushirika wa Kiingereza. Yesu anaangalia. Hakuna kujitambulisha mimi ni mwinjilisti. Yesu anaangalia ile alama uliowekewa na ukasema mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kwako wewe Mungu Baba, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. Ipo. Hii ni kazi kweli, unajua. Ni rahisi kukiri kwa mdomo, lakini matendo yetu yanakana nguvu za Mungu. Wakati mwingine tumeacha kumtumikia Mungu, tumeendelea kuwatumikia wanadamu. Tumeacha kufuata njia ile nyembamba, tumefuata njia pana. Hiyo ndio sifa ya watu wale watakaoingia katika mji ule, kwamba nyuso zao ziwe zina chapa ya jina la Yesu Kristo, ziwe zina chapa ya msalaba aliyoubeba Yesu Kristo. Yesu anatuagiza wapendwa katika Bwana, tupite kwenye mlango ulio mwembamba. Swala la kwamba watakaookolewa ni wachache au ni wengi, hiyo sio kazi yangu, hiyo sio kazi yako. Sisi tusonge mbele. Kila mtu ajitahidi, kila mtu apambane na maisha yake. Nyakati hizi na wakati huu tunapokumbushwa habari za siku za mwisho, tujiweke tayari. Tujiweke tayari. Kwenye mji ule mzuri, kila mtu nafikiri atatamani kuingia kama maandiko yanavyosema kwenye Ufunuo wa Yohana, pale pana mti wa uzima, pana mto wa maji ya uzima, na mti wa uzima majani yake ni ya kuwaponya mataifa. Hakuna laana. Hakuna laana.
Ili kwenda kufurahia kuingia katika maisha yale, ni lazima tutamani kufurahia. Wakati wengine wanateseka kwenye ule wa moto wa milele, sisi tutakuwa tukifurahia maji yale ya mto wa uzima. Tutakuwa tunafurahia kuyatumia yale majani ya mti wa uzima ambao Yohana anasema kazi yake ni kuwaponya mataifa. Na mimi ninaomba tuungane na mwimbaji aliyeimba wimbo namba 332. Tutaimba fungu lile la kwanza. Fungu la kwanza na lile la pili. Njia ile nyembamba iendayo uzimani, heri anayekwenda njia hii na Bwana Yesu. Kaza mwendo ufike, usichoke njiani. Heri walio tamaa wanaomfuata Yesu watapewa uzima, taji ya